Na hii ni Mnyalu TV.
Anjela ameposti kwenye ukurasa wake wa Instagram na kusema anapitia changamoto kubwa, anapitia magumu kutokana na tatizo lake la mguu ambalo limekuwa likimsumbua kwa muda mrefu, na amesindikizia na ujumbe wa kuwaomba Watanzania wamchangie, wamsaidie ili aweze kufanya matibabu ya mguu wake ambao amesema sasa hivi amekuwa akipitia changamoto nyingi sana. So ameandika, habari wa Tanzania wenzangu, mtoto wenu nimeona nichutame kwenu kwa sababu nimefikia sehemu ya kukata tamaa kabisa, na huu ugonjwa wangu nimehangaika kuhaidiwa sana na watu binafsi bila mafanikio yote. Ingekuwa inawezekana kumtumia kila mtu maumivu ninayopitia, naamini hakuna mtu yoyote angeweza kukaa nayo hata kwa sekunde. Nakosa confidence, natumia dawa nyingi sana bila mafanikio. Matibabu haya yakiisha bila mafanikio, sina budi kumwachia Mungu mpaka pale wakati sahihi wa mimi kupona utakapofika. Kuna wakati naona wenzangu wakifanya mazoezi na alikwa kwenye marathon nyingi mno, lakini naumia sana, siwezi kushiriki mambo mengi hasa ya kimichezo. Najua Mungu ndiyo mwamuzi wa mwisho, nami naamini andiko langu limetoka kwake, ndio maana nimekuwa nikimuomba sana anipe msaada wa hili. Nimekuja kwenu leo, naomba msaada wenu wa matibabu ya uhakika ambayo mimi binafsi siwezi kumudu, kwani ni zaidi ya milioni 13. Nimepata hospitali ya hapa hapa nyumbani Tanzania, mwenye kuguswa na hili anaweza kunichangia. Akaandika namba hapo, account ya benki na jina ambalo litatoka kama mtu akiguswa kuweza kumsaidia kutokana na changamoto yake ya mguu. So Anjela ni msanii ambaye amekuwa akisumbuliwa na mguu kwa muda mrefu sana, na kama unakumbuka vizuri, hata aliposajiliwa na Harmonize kwenye record label ya Konde Gang bado alikuwa na hiyo changamoto ya mguu, na baadaye walisema ataweka mambo sawa, lakini nahisi kuna vitu vikaenda sawa na mpaka leo bado anapitia hiyo changamoto. Una mtazamo gani? Nijuze hapo kwenye sema comment, na unikumbushe tu kusubscribe na kuturn on alama notification kwanza kupata habari ambazo zinawekwa hapa.
Na hii ni Mnyalu TV.